Mamlaka ya bandari nchini KPA imerekodi zaidi ya asilimia 12 ya usafirishaji wa makasha, hatua ambayo imechangia ukuaji wa mapato ya zaidi ya shilingi bilioni 33 chini ya miezi 6 ya mwaka 2023. Yanajiri kutokana na ongezeko la biashara ikiwemo kutoka mataifa jirani. Meneja mkurugenzi wa KPA William Ruto leo amezindua rasmi ripoti kuhusu utendakazi wa mamlaka hiyo.
Our numbers are doing very well. The first quarter, we are already registering more than 400,000 TEUs. We project by the end of this month, we should be able to reach about either 480,000 TEUs in the first quarter. So you can project yourself. We are targeting this year to reach about 1.8 million TEUs, or not, if anything, 2 million TEUs. In terms of revenue, revenue also is doing very well. I can tell you that the first half of the year, we've been able to post more than 33.7 billion Kenya shillings compared to 27 billion last year.
Kwa taarifa